Haleluya, nashukuru Mungu. Kukawa katika Wafalme 4, kukawa mwanamke aliyekuwa amekufiwa na mumewe. Maandiko inasema alikuwa mwanamke kitengo cha manabii, aliyekuwa mumewe amekufa. Ule mama aliachwa na watoto na ule mume alikuwa na madeni. Kwa hivyo alipozikwa, mbosi wake akaona deni yake italipwa aje? Niende kwa ule mwanamke achukue wanae wakuwe watumwa wake, ndiposa walipe deni ya baba yao, maana baba alikuwa amekufa akaacha deni. Na ule bosi akawa anaona hakuna njia ingine italipika ile deni yake, maana aliyekuwa anadai ashakufa. Akaona kile kizuri ni achukue wale watoto wa mama mjane wakuwe watumwa, ndiposa walipe deni ya baba yao. Naongea na mtu siku ya leo, inaweza kuwa umefika hapo, unaonekana hufai. Watu wanaona wakunyang'anye kile ulicho nacho, maana wanaona hata wakikudai hakuna yeyote atakulipia. Nataka kukuambia hali unayopitia kuna mtetezi. Mahali umefika mwisho, kuna mwenye kuanza tena na wewe. Deni unaoona imekufikisha mwisho kiwango hakuwa umeaibika kwa kila mtu, Yesu atakuja kukulipia hiyo deni. Alipoona Samueli, alipoona sorry, si Samueli, alipoona Elisha, ule mama akalia sana na akaambia Elisha, akamwambia mume wangu Elisha mfalme, mtumishi wako mume wake ashakufa na aliacha deni, na ile deni imefika kiasi ya kuwa watoto wangu wakuwe watumwa. Elisha alimuuliza ni nini alicho nacho. Ndio maana nakwambia deni lako Mungu atakulipia. Deni lako Mungu atasimama. Mahali umefikia mwisho, ita Mungu, omba Mungu, tafuta Mungu, naye Mungu ndiye hatima yako. Maana mwanadamu hana huruma na mwanadamu hajui kusamea, lakini Mungu anajua kusamea na kubadilisha historia. Na Mungu anajua kukutoa kwa hiyo hali umefinyika na kukupeleka kwa hali ingine. Amen. Elisha akamuuliza mama, ni nini ulicho nacho? Ule mama akaambia Elisha, kwa nyumba yangu hakuna chochote ile kuwa tu chupa za mafuta.